Naitwa Apostle Johannes John, karibu Love Life Academy, na leo ninataka nikupe darasa litakalo kusaidia. Leo tuna topic inasema hivi kwamba umechoka kuwabadilisha wapenzi au wachumba kama nguo, fanya haya mambo 9 utulie au uoane na mmoja haraka. Umechoka kubadilisha wapenzi au wachumba kama nguo, fanya haya utulie au uoane na mmoja haraka. Kitu cha kwanza kabisa, weka misimamo kwenye maisha yako. Unataka nini hapa duniani? Unapoweka misimamo, unaweka kipaumbele cha matarajio, unaweka kipaumbele cha hatima unayotaka kwenye maisha, maono yako, lakini pia unaweka misimamo kwamba wewe unathamini maisha yako. Kitu cha pili unachotakiwa uwe tayari kubania mwili wako na kutoufanya kama pango la walanguzi. Lakini kitu cha tatu, mtangulize Mungu, kwani atatanguliza maisha yako pia. Cha nne, hakikisha unajipendezesha na ukaongeze thamani yako. Kama ulikuwa huna kitu cha kufanya, tafuta kitu cha kufanya. Kama ni mtu ambaye umekuwa ni tegemezi, rafiki yangu, ni hatari. Tano, usiwe ni tegemezi. Tengeneza maisha yako, tengeneza furaha yako, tengeneza amani yako na mapenzi yako kwanza. Kuna watu wameingia kwenye mahusiano wakawa ni wao wanyonyaji damu. Ina maana unataka wewe upate furaha kwa mtu. Sasa ukiwa unatafuta furaha kwa mtu, jua unatafuta maumivu kwa mtu. Furaha inatoka ndani yako tu, ambayo hutogharimia hela yako wala muda wako wala nguvu yako. Sita, zingatia uwekezaji sahihi. Sita, zingatia uwekezaji sahihi. Unapowekeza kwa usahihi, simu, message, lakini muda wako na nguvu yako na fedha yako, usiwe ni mtu wa kujitoa. Mwanaume acha kuhonga kabla ya mtu kumwoa. Mwanamke usihonge na kutoa mwili wako kabla ya kuolewa. Chochote unachokitoa ukawekeza zaidi, utaumia zaidi. Saba, usiwe kero. Wewe ni mwanaume, usiwe kero kwa mwanamke, na mwanamke usiwe kero. Lakini kama wewe ni mwanaume, jitahidi uwe na kitu cha kufanya, alafu jitahidi ujitegemee. Usiwe ni mtu ambaye unategemea wazazi wako bado. Usiwe ni mtu ambaye hujitumi, upambani. Rafiki yangu, hayo maisha ya kuwa tegemezi, ina maana ndoa unataka kuendeshee jirani. Anza kubadilika. Nane, usihitaji kupitiliza. Unapohitaji kupitiliza, unachunguza simu ya mwenzi wako, mchumba wako, unakuwa ni mtu ambaye mwenye maneno ya kero. Basi tuachane, mbona sikuelewi hivi, unanipenda kweli? Hayo yote utakuja ya kukosti. Unapotoa kauli zozote mbovu kwa mtu ambaye bado unampenda ila una wivu, wivu wako utakupeleka pabaya na utaachika au utakosa mke au mume. Tisa, usiwe na scarcity mindset. Usije ukajikuta kwamba unapoteza muda, nguvu, fedha na unajikuta unaishi kwa kupaniki na kuogopa kwamba hivi huyu kweli nikimbania tendo akikataa kunioa inakuwaje? Au mtu huyu nisipofanya 1 2 3, nisipomtimizia 1 2 3, nisipompata inakuwaje? Ndugu yangu, ukitembea kwa staili hiyo utakosa kila mchumba na mwisho wa mwisho utaumia. Lazima ifikie hatua ujue kwamba thamani yako ni kubwa, kwa sababu asingekuwa na kuthamini asingekufata. Sasa unapoanza kupoteza, unapoanza kuharibu momenti yako na kufanya mambo ya ajabu, hapo jua utateseka bure. Maisha yako hapa duniani, anza kuzingatia kanuni. Maisha yako hapa duniani, anza kutembea na vigezo. Maisha yako hapa duniani, anza kujua kwamba wewe ni bora na unaweza kupata chochote. Mimi nataka nikwambie, watu wote wanaofuata kanuni zangu ninazozifundisha wamepata matokeo, lakini wewe usipofuata, ina maana baadaye utakuja kuumia. Unachohitaji hapa duniani ni kanuni na mahesabu ambayo yana matokeo. Ukiwa na mahesabu, hakuna chochote kinachoshindikana chini ya jua. Kuna vitabu, kuna ushauri. Watu wote ambao wamechukua vitabu vyetu na ushauri wetu leo wamekuwa ni dhahabu, wamevutia kupitiliza na wamepata ndoa kirahisi na wamerudisha kizao kirahisi, wamepona maumivu ya mapenzi kirahisi. Lakini pia ni watu ambao sasa Wametambua thamani ya ndoa. Leo ukitutafuta na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.